Kitu ambacho natakiwa kukijue ni kwamba sio kila maumivu, sawa, sio kila maumivu yanaisha na dawa ya maumivu. Unajua dawa ya maumivu iko pale kupunguza hisia zako wewe za maumivu, lakini tatizo lako liko pale pale.
Sawa kabisa.
Unanipata? Kwa hiyo
Na ndio maana maumivu yale yakiisha, mle dawa ikimaliza kufanya kazi yanarudi tena.
Yanarudi kwa sababu sana, kwa sababu unakuta kwamba hujatibu tatizo.
Tena kwa kasi
Wewe unachokifanya ni kwamba unapooza maumivu.
Maumivu, yes.
Kwa hiyo tatizo liko pale pale. Kwa hiyo ndio maana jinsi mwenzangu alivyosema ni kwamba ni vizuri ukafanya vipimo. Ukifanya vipimo utajua tatizo liko wapi. Unaweza kuwa unaumwa kichwa. Kumbe kichwa chako wewe labda kimesababishwa labda una typhoid. Labda kimesababishwa labda kwamba una malaria na kunyemelea, bado haijafika katika level ya kuonekana. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuwa na ugonjwa tofauti ambao unakusababishia nini? Hayo maumivu.
Sawa kabisa.
Umeelewa? Kwa sababu za muda mwingine unaweza kaa labda una shida kwenye mishipa yako. Unaona? Ambayo ile mishipa inakusababishia wewe kupata maumivu. Kwa wewe unaenda kutumia tu dawa ya maumivu, inatuliza yale maumivu kwa muda. Umeona kwamba zinaenda kublock kitu inaitwa nini, pain receptors, kuweza kukutana, kuweza kutoa effect ya maumivu, kwa sababu mwili unafanya kazi kwa connection ya taarifa ambayo tunaita nerves, ambayo tunatuma taarifa kutoka kwenye ubongo kwenda sehemu zingine za mwili.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kuzuia ile pain receptor kukutana, kuweza kutoa taarifa. Kwa hiyo kitu ukizuia utaizuia kwa muda, lakini dawa ikiisha taarifa zinaendelea kwenda.
Kuna muda taarifa zitaendelea kwenda.
Inaendelea kuendelea.
Kumbe sasa wewe unatakiwa kutibu tatizo, lakini tatizo kwa sababu umeliacha, ile inaendelea kufanya nini? Kuendelea kukuumiza. Kwa hiyo utajikuta kwamba unakunywa hata box zima la Vivian, lakini at the end of the day bila kwenda hospitali na kujua tatizo halisi ni nini, utakunywa dawa nyingi
Ni nini?
Mimi labda naomba niongezee hapo.
sana. Yes.
Yeah.
Sawa, ndio mtu anaweza akatumia hizo dawa mara kwa mara na ika relief kile anachokijisikia. Lakini tuna kitu tuna tayari yule mtu kashatengeneza dependent. How to deal na hii dependent ambayo ishatengeneza. Anakuja kuingia mtu mwingine ambaye sio mfamasia wala sio daktari. Anakuja kuingia msaikolojia. Atadili vipi na huyu mtu ambaye kwamba kila siku yeye ameona kwamba itabidi nitumie Panadol ili nipone, itabidi nitumie Piriton ili nipone. Kwa hiyo inabidi sasa aingie atwist ile akili yake kwamba unaweza ukaishi bila kutumia vitu hivi. Maana kweli tatizo ndio limeshakuwa hili ni hilo, na tiba halisi ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo hata kama akirudi, ndio atarudi hospitalini, lakini atakutana na mtu mwingine ambaye ni msaikolojia, ambaye atamsaidia kwamba aondoe ile akili yake kwamba sasa hivi haina haja wewe kutumia hii, bali inabidi tuunganishe session kwa session ili wewe ujaribu kutoka kule ambapo ulipokuwa unategemea.
Mwanasaikolojia.
Kwa hiyo mtu akishakuwa na mategemezi haya inabidi tumtoe sasa kisaikolojia.
Sawa kabisa.
Hamna tena kumswitch kwenye dawa nyingine ili apate tiba.